Kufuta hati ya mizimu. Labda nianzie hapo kufafanua. Kinachompa nguvu adui ni ile mikataba tunayoifunga bila kujijua. Aidha ulilisi mikataba kwa wazazi, kukawa na mwendelezo wa kudaiwa na adui, wewe ni wa kwetu, wewe ni wa kwetu. Na ndio maana ukitaka kujua kwamba watu tunafuatiliwa sana na roho za ukoo, ni kwa nini matatizo hayaishi kwa watu waliookoka? Magonjwa, uhitaji, utasa, roho za kukataliwa. Mbona? Kumbe wewe utakuwa unatoka nyumbani unakuja na kababu kako kizaa mama au kizaa baba. Nasema yani unanileta huku, sisi utaratibu wetu ni huu. Basi wewe utabaki na Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kile unachokifanya kinagoma. Ni ajabu sana kama neno linasema hakutakuwa na mwenye kuharibu mimba wala tasa. Inakuwaje ndani ya kanisa kuwe na watu wenye kuharibu mimba na tasa? Kama neno la Mungu linasema wao wataona njaa, lakini sisi wana wa Mungu Biblia inasema tutakula na kunywa. Lakini kuna watu hata harufu inawatesa. Ukifika muda wa kutoa sadaka, yaani kwake linakuwa tatizo, inabidi ajifanye kwenda. Kumbe ni zile roho hazijakubali kumtolea sadaka Mungu, hazijakubali kuishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Sasa iko hivi, kama hujafuta hati, hata kama una miaka kanisani, sikiliza, kinachomfanya mtu ashinde kesi ni vile vielelezo. Hata mkiwa mnashtakiana kisheria, kibinadamu, vielelezo. Na ndio maana hukumu ikishapita unakuwa huru kama ulikuwa umetengenezewa kesi. Uongo kweli? Hati inakujaje? Unaweza ukajiuliza hati ya aje? Kumbe ni yale makubaliano waliotoa sadaka mababu, babu wa babu, babu wa babu. Kuna watu walikuwa wanachinja ng'ombe kila mwaka. Kila mwaka lazima wachinje ng'ombe mweusi au mwenye baka jeupe usoni au kondoo. Nafikiri kwa mila za Kiafrika haya nayo yasema yanajulikana kila mwaka, na ndiyo maana kuna sherehe za kila mwaka kwenye koo zetu humu, tukutane huko kuazimisha, kukumbusha mizimu, tunaanza mwaka mpya, mtujali. Ndiyo maana hata mali, kuna mali ambazo umepewa na mizimu, na ndiyo maana mtu akija huku akienda vululuvululu anaweza akasema kwamba kuokoka ni chanzo cha kuwa maskini. Kumbe amewachukiza wale na hakuifuta ile hati, akawakwaza. Kuna ndoa ambazo zinaongozwa na mizimu, hata uzao. Na ndiyo maana kuna watu ukiwakwaza ndani ya ukoo wanaanza kusema tutaona, tutaona na huyo mme wako, tutaona kama utatuma hao watoto unaolingia uliozaa, Tutaona. Na unakuta mtu anaharibikiwa kwa sababu kuna uhalali wa kudaiwa. Wewe ni mtoto wetu, na makoya na majina, na kuna wakuu wa ukoo. Kwa sababu Roho Mtakatifu kaleta huu ujumbe leo, tunaifuta hiyo hati na tunaenda kuishi kwa amani. Unaweza ukachukulia rahisi rahisi, haleluya haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mimi waga nampenda sana mtu wa Mungu, waga namsikiliza sana. Anasema mimi nilipookoka nikaanzisha ukoo wangu. Sasa wenzangu na mimi tunapendaka tulizishe kwa Yesu, tulizishe kwenye ukoo. Na ndipo tunapofeli. Sio kwamba Mungu amekoswa nguvu, sio kwamba Mungu amepungukiwa na upendo, sio kwamba Mungu amepungukiwa na huruma. Ni ule mkao wako, ni ule uhamaji wako. Ona, mimi nilikuwa naishi hapa, nikahamisha vitu baadhi, vingine nikaviacha. Hii nzengo ya huku itakuwa tu inajua kwamba hajahamaga, si ndio? Kuna vitu vyake huku na mchango waga anatoa kwenye nzengo. Sasa wapo wanaotoaga kwenye nzengo ya mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Unachukulia ni kawaida kwa sababu unazo hela, unachukulia nisiwakwaze ndugu zangu, unachangia sherehe ya mizimu, kuazimisha mambo ya kimizimu. Ila mimi jamani, nitawachangia, mimi nilishaokoka. Ah, sawa. Linaenda linatajwa jina na fulani ametoa, mkumbuke. Sasa wewe utakuja huku unaluka luka, haleluya, siku mbili malaria, kumbe babu. Mbona kaa unasema haleluya haleluya, mbona hujanitaja hata siku moja? Mimi babu yako kizaa mama, mimi babu yako kizaa baba, mbona unitaji? Na wakati mimi ndio nimekufanya ukae kwenye ndoa kwa amani. Ni kwa nini ndoa zikae na migogoro wakati Mungu anasema kilichounganishwa na Mungu asipatikane wa kukitenganisha? Mbona wanatengana kila siku makanisani? Na tutakapofuta ile hati ni lazima ubadilishe msimamo. Mungu anaposema hufanya kazi na wale wampendao, ina maana wale waliochagua kutembea na Yesu peke yake, sio kusema nampenda Yesu. Msimamo. Mungu hufanya kazi na wale wampendao katika kuwapatia mema. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Ni lazima nguvu za Mungu uzitake na mwenye nguvu, si utake nguvu za Mungu ulie kwa babu, ukale sherehe kwa babu takula kwako. Kinachotucheleweshaga ni kutokushika maandiko na kuyafafanusha kwenye akili yako. Kwenye Kutoka anasema yeye ni Mungu mwenye wivu, usimchanganye na miungu mingine ila yeye. Anasema ila mimi na wapatiliza wana wa uovu paka nzao hizo, na wale wanipendao paka nzao hizo. Ina maana kwenye uchaguzi wako ndio majibu yako.
Shetani akishajua huyu anakoelekea ni kunikimbia, nitamkamataje? Misukosuko sasa inaanza. Wengine magonjwa, toka hili linaingia hili, natoka hili linaingia hili. Wengine migogoro, unakataliwa na kila mtu kwenye ukoo wenu mpaka unaanza kulia. Sisi tunaonaga hapa wengine wanaambiwa kwamba wewe ukae huko huko na Yesu wako. Hivi kosa ni kuja kanisani? Hujafuta hati. Mungu ndiye anayetupandisha kiwango, ukimaanisha hata wanaokukataa lazima wakubali, ukimaanisha. Ona, si unaona hata kanisani mwingine kweli haugui ila uzao hamna, mwingine haugui hela hana. Si ajabu eh? Yaani anakuuzia kesi kiakili mpaka kieleweke. Mwisho sasa inabidi sasa uanze kwenda unauliza, jamani, mimi kweli nimeokoka, lakini nilipookoka mambo ndiyo yakagoma kabisa. Shetani anawaisha mtu wa kuja kukushauri kazi ndogo. Na wewe si yako hapa imefika hapa. Usione hata hawa viongozi wa makanisa hawa wanaendaka na kwa mtaalamu. Sasa unarudi wewe unamfanya huyu ni mtu ambaye mwenye moyo mzuri sana, kumbe ni wakala kama wanavyozungukaga wenye mitandao Voda, Tigo, kuna za chuo Hata kwa shetani zipo za chuo. Anakupeleka sasa, anakuja ananikabidhi kwa mtaalamu, naeleza shida zangu, huyu ananiona, lakini mbona naona kama na kanisa unameokoka. Ili ufunge mkataba wewe vizuri, unaanza kusema sasa, ni kweli nimeokoka, lakini nimekuja kwa kupenda kabisa, sijalazimishwa. Ili kesi iwe ya kwako, mganga ajitoe, kaja mwenyewe na amekukana wewe Yesu mwenyewe, kwa sababu njaa imemuumiza. Sasa ili wewe, mimi hapa ni muamini huyu mganga, kwa sababu ni mkataba unatafutwa, huyu inabidi anirekebishie mambo yangu, afu ili niende huyu nikamshukuru huyu. Bwana, siku hizi nilikuwa siuzi hata 10,000, angalau sasa hivi nauza hata 30,000. Bwana, hivi hamna hata mtu anayeuza soda hapa? Kumbe tayari nimeingia mkataba na shetani. Anakupozea, unakuja kushangaa kansa au magonjwa ulikuwa huna yanaanza sasa. Ukija huku majibu hamna, suna sehemu mbili. Hata mizimu hivyo hivyo. Na Mungu halazimishi. Na ndiyo maana alisema kwenye kitabu cha Joshua, amua hivi leo ni nani utakayemtumikia. Ukipenda utumikie miungu ya baba zenu, ni wewe. Ana namna nyingi za kumfanya mtu amvute. Na kuna wengine wanaambiwa kafara bila kumwaga damu, baadaye ndio anakuja kudaiwa, ndio macho yanamtoka sasa, kama mjusi amebanwa kwenye mlango.
Wakati anaingia kuzitafuta hizo hela aliambiwa hazina damu hizi, masharti nafuu, miliki magari, miliki mijengo. Si matangazo yanatolewa, mengine tunarushiwa kwenye simu. Uongo kweli? Sasa na wewe kama kaloo kako kanakaaga kama bendera hivi na unataka ujulikane mjini, katoto ka kwanza watu kwani waga wana shida na hizi 1000 moja wanakupa za kwenye lambi lambi. Mungu huyu unaanza kumuuzia kesi Mungu. Mungu huyu mtoto wangu nilikuwa nampenda sana. Sasa ona shetani alivyomjinga. Baadaye wanakuja kusema hamna, ni mkataba. Ndio maana sasa hivi ni kwa nini mtu anajulikana kwamba huyu yuko Freemason? Ni kwa nini mtu anajulikana huyu ni mchawi? Ni kwa nini huyu mtu anajulikana huyu ana maroho ya mizimu? Shetani yeye kazi yake ni kuaibisha. Leo ndiyo mwisho wa aibu tunayosababishwa na mizimu na shetani. Tutakapofuta hii hati na kuambia hivi, lazima mambo yako yakae vizuri. Hata wewe unayeumwa, tunapoenda kufuta hii hati na kuambia na magonjwa ndiyo mwisho, maumivu ndiyo mwisho. Wewe subiri, fikiri ni maigizo. Yaani tunafuta hati, tunafuta ugonjwa. Tunafuta hati, tunafuta maumivu. Tunafuta hati, tunafuta mikosi. Tunafuta hati, tunafuta kuachika. Tunafuta hati, tunafuta kuugua ugua. Tutafuta. Ni wewe tu. Lakini najua kuna wengine wanasema, ina maana huyu naye huyu. Kaa hivyo hivyo na mamizimu yako. Wewe kama unapenda kamzimu ka bibi yako, sasa utafanyaje? Alimradi mimi nimeleta ujumbe na ninajua kuna watakaopona. Mungu naye ndiyo maana alileta neno lake. Waga anainua watu kama alivyotuinuliaga mtu wa Mungu, akaleta huyu Mungu wa kweli. Anainuaga watu wanaofundisha kweli. Na ndiyo maana akasema mkiijua kweli itawaweka huru kweli kweli. Na leo tukifuta hati tunaenda kuishi huru kweli kweli. Hey. Hata Mungu anainua watu. Shetani ni mwigizaji. Ukikaa vibaya. Nakumbuka kwenye utawala wa Nyerere nguo zilikuwa za shida. Wakapatikana matapeli. Analeta gazeti limekunjwa kama zinavyokunjwa nguo zinazotoka dukani. Anaweka na tambala la kitenge hapa. Hafu sasa unaangalia hapa unalipia, mnaenda kupeana kwenye uchochoro. Lete hela, yeye anapitiliza huko, we unarudi. Ukija kukuta unakuta vipande vipande vya bluu vyekundu, ndio utajua sasa. Hata shetani anakukunjia. Ndio maana kabla sijaingia kwenye somo, ndio maana Mungu akasema muwe na akili kama nyoka. Yaani kila saa hivi. Sio unakaa kama yale magari ya zamani, yale mafiati. Watakuuza. Kumbe matatizo mengine tunayapata sio lengo la Mungu. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4. Neno la Mungu linasema, Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini aseme imesitirika kwa hao wanaopotea? Kumbe wapo wanaopotea. Mstari wa 4, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Wasipate neema, wasipate kutokulogeka. Ili ujue watu wana mamizimu sana. Ukisema silogeki, mama mama, hata Wakristo wenzio wanakwazika. Sasa naona unapiga vita ya chama cha mababu. Hata kweli wanaipinga hata watu wa makanisani. Mizimu, ona mimi nikiwa na mamizimu mizimu, sura ni ile ile, ila humu sasa tanikuta nina mambo ya kimizimu mizimu tu, majungu majungu, kutokutaka mengine waendelee, yaani ni kufuatilia tu mizimu. Hivi hujaona mtu anajidai kwamba mimi nilitokaga nyumbani nimeaga, tanifanya hivi? Hamsikiage wanasema nimeaga mimi nyumbani? Au ni mimi peke yangu nasikiaga haya? Mimi nimeaga. Kuna tumizimu huko anatotutegemea kwamba ukimgusa kana kuibukia. Kana kuibukia. Kwa nini hii injili imestirika kwa wanaopotea? Maana yake nini? Kama kuna waliopotea kwenye kusanyiko hili leo, injili ya Mungu inaenda kujulikana. Leo neno la Mungu linaenda kutoa majibu. Imesitirika kwa hao wanaopotea. Subiri, wanaopotea, ili nuru isiwazukie, wasiuone wema wa Mungu, wasiuone. Hivi kweli Mungu anaweza akaruhusu tuwe tunakusanyika hivi alafu yawe maigizo kweli? Ah bana. Kweli. Watu wote hawa tumetoka sehemu mbalimbali, wengine wamefunga maduka yao, wengine wameomba ruhusa kwenye makazi, halafu arudi eti arudi hivyo hivyo. Sio lengo la Mungu, sio lengo la Mungu. Kumbe ni lazima ujue. Nilichojifunza mimi, Mungu ni wa utaratibu. Mungu ni wa utaratibu, sio unavyotaka wewe. Tutajifunza kupitia maandiko yake. Mungu ni wa utaratibu. Isaya 14 mstari wa 13 hadi 15. Tutarudi tutasoma mstari wa 12. Biblia inasema, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitainua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. 14, nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. 15, lakini yameanza majibu, lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho wa shimo. Mbona alishushwa? Kumbe utaona haya mambo ya kujikweza kweza, mamizimu.
Kuna tubabu na tubibi humo. Huyu jamaa alishushwa mpaka kuzimu. Wewe unamwasiaje aliyekuumba eti ukakae juu yake eti? Yeah. Si ajabu eh? Au kama hivi nikipata tu nafasi tayari mimi nianze. Mimi. Mamizimu mimi tena. Kwa sababu haya mambo ya kiroho tunawezeshwa. Akikuacha Mungu hapo unaweza ukaona tunaanza. Unaona sasa wenye mizimu wenzangu wanaanza kusema mtoeni, mtoeni haraka haraka. Waisheni turubai. Mizimu. Akikuacha Mungu unatetema ghafla tu hapa. Tunawezeshwa kutiisha haya maroho, kuyaamuru haya mamizimu ya nyamaze, haya majini ya nyamaze. Sio kwamba eti unaweza sana, kwa sababu ili injili iangaze kwa waliopotea, kwa sababu ndiyo lengo la Mungu. Ukitamka uponyaji unaanza kusambaa kwa watu kabisa. Mimi nilikuwa nawaza ingelikuwa ni kulipia ada, kwa sababu uwezo tulionao sisi wana wa Mungu waganga hawagusi, unatamka tu inakuwa. Sasa hebu niambie, ingekuwa ni shule ya private, chuo cha kwenda kukaa boarding, hebu niambie gharama yake ingekuwa shilingi ngapi? Alafu unatoka unatamka tu inakuwa. Lakini kwa sababu lengo la Mungu ni kupona watu wake, ndiyo maana vinakuja kirahisi tu na watu wanapona kirahisi. Na leo unapona kirahisi kwa jina la Yesu, na hati inafutika kirahisi tu, kwa sababu ni lengo la Mungu. Sio kwamba naweza mimi. Mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa. Mimi wakati naambiwa mara ya kwanza nilikataaga. Kwanza nikaingia kakitete. Sema nikaanza kuangalia pale kwangu kale kauwazi, nikasema nikapaona pafinyu. Sasa hapa yakijaa mapepo hapa kwenye ua, mimi nitakuwa napitia wapi? Kumbe sio kazi yangu. Nilikataa mpaka mara hizo. Sasa mpaka wa leo sijamuuliza kama mtu wa Mungu. Yeye wakimpelekea taarifa anasema huyo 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 huyo. Lakini hivi suruali inapelekwa upepo. Mchezo wewe. Kabinti tu kakisala kakatoa jicho hivi. Kamebebelea mababu kanaanza. Walinileteaga kabinti fulani huko kakaanza kuniambia, wewe si unakaa hapa? Kakaanza kuwaita babu. Kanakaa Igwamanoni. Babu, bibi, njoni mnisaidie. Alafu ndio kakanigeukia kanasemaje? Wewe si unakaa hapa, jioni tunakuja.
Lakini kwa sababu Yesu alinichagua, mpaka wa leo nipo. Na mwingine aliniletea yupo binti mmoja hivi mweupe mweupe hivi, akaniletea dada yake, yupo mweupe mweupe hivi. Alikuwa na mimba, labda ameshajifungua. Aliniletea dada yake, akakataliwa na mume wake. Kumpiga mkono, akaanza kualika, Chilimakata, Subiani. Sasa kuna Subiani kwa Yesu. Na ndio maana usijiinue kimizimu mizimu, utakocha. Sikiliza, bila Mungu mimi nimejifunza, ndio maana nikishakalia Cinderella yangu. Fanya mchezo ni unabeba kesi za watu na unachukulia kawaida. Watu wana mamizimu ya hatari.
Beba kiti akaja akakaa, nikaweka mkono kichwani. Tena nilikuwa naongelea tu kichwani. Tayari akasemaje? Alipoanza kufanya hivi, akasema, akausukuma mkono wake, niondolee mauchawi yenu ya Nigeria. Na leo watakimbia huko, wanasema mauchawi ya Nigeria. Leo lazima haki ifutwe. Watu wamejaa msiba mkubwa. Sinahitaji imani sana kusema njoo Yesu anaponya. Mwingine hata kumshuhudia mmoja tu anapona shida. Somo langu kufuta hati inayompa ruhusa, hati ya mizimu inayompa ruhusa shetani kutufuatilia. Nikasema ile mikataba, zile damu zilizomwagwa. Mungu ukisoma, kwa sababu ndiyo somo, ukoo wa watu wana wa Mungu unajulikana. Hata shetani anaratibu na yeye watu wanaomtumikia anawajua. Na ndio maana Biblia inasema siku ya mwisho kuzimu nayo itatoa watu. Wapo kuzimu inasema haya, twendeni kila mmoja akachukue hukumu yake. Hata yeye anaratibu watu wake anawajua. Ndio maana mapepo yanapolipuka mengine ni majini, mamizimu yanadai huyu ni wa kwetu, hata yanalalamika, huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu. Baba, nasikia tuanze kuandaa. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Enyi mizimu, upande wa mama na upande wa baba, leo nafuta hati yenu, nawakumbusha mimi nilishazaliwa mara ya pili, mimi sio ukoo wa mizimu. Leo naifuta hiyo hati kwa damu ya mwanakondoo. Tulikuwa tunaandaana ili pale tukianza kupetuana wajue, kumbe sio maigizo. Mimi nilisha hapa. Ona, mwanandoa akiachana kiaina aina, tunaona tu jamaa kingine kanaweza kakaachana naye, baadaye kakimwona amenenepa kanaanza kusema huyo ni mke wangu. Ndio maana kuna talaka kisheria. Akikuletea fujo akakatie miti shoka zile ambazo hazina makali zile kutu, unaenda kisheria. Ukienda bubububu kanakufuata hata mamizimu, unaenda kwa kuingiza na nakufuata. 12. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya Alishaokoka. Mimi sio wa mizimu. Ukimaanisha hata ndugu hawakuchukii tena, kwa sababu nguvu ya Mungu, kwa sababu Mungu ni wa kwanza na wa mwisho, Alfa na Omega, wanaanza kukubaliana kirahisi tu. Fulani msimwalike, yeye alishaokoka. Hata mchango msimuombe, huyo alishaokoka. Hata baba yako, hata mama yako anasema mwacheni mwanangu. Nguvu ya Mungu inafanya kazi. Mwacheni. Kama kuna visababishi, utaona wanalalamika sana. Hujui kama ni ndugu zako. Umekalia Yesu Yesu, unajitenga na ukoo. Hivi kwenye kitabu cha Yoshua 1:5 neno la Mungu linasema hakutakuwa na mtu yeyote